Mpendwa mfuatiliaji wa The Gospel Media, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na tunaianza robo ya nne ya mwaka 2023, robo yenye kichwa kinachosema Utume wa Mungu Ndio Wangu. Lesoni ya robo ya nne ya mwaka 2023 kama ilivyo ada itakuwa ya mwezi Oktoba, Novemba na Disemba. Katika robo hii tutakuwa na masomo 13 ambayo yatafikia tamati Disemba 29. Watunzi wa lesoni hii ni wakurugenzi wa Kituo cha Utume wa Kiadventista Ulimwenguni. Mhariri katika lugha ya Kiingereza ni Clifford R. Goldstein, lakini mhariri mwenza kwa lugha ya Kiingereza ni Soraya Homayoun na mhariri kwa lugha ya Kiswahili ni Musa D. Mika. Mtafsiri ni James B. Didas. Katika sehemu ya utangulizi, mwandishi anaandika maneno haya: acha kuongea na uanze kufanya kitu. Miaka iliyopita, moja ya magazeti yetu ya Kiadventista lilichapisha mfano kuhusu kinamasi cha kutisha. Watu walipopita katika njia iliyopita hapo, mara nyingi walishindwa na kutumbukia ndani. Kilio chao cha kufa kilisikika pote katika kijiji jirani. Ilikuwa inatisha sana. Wanakijiji walifanya mkutano wa halmashauri ya kijiji. Kwa kweli, walifanya mikutano mingi ya kijiji. Nadharia na makala mbalimbali ziliwasilishwa kuchunguza chanzo na wakati mwingine hata kupendekeza suluhisho. Lakini hakuna kilichofanyika isipokuwa kuendelea kukutana na kuzungumza. Kwa miaka mingi majadiliano yaliendelea. Watu waliandika tasnifu juu ya mada hiyo. Wahadhiri wageni waliletwa. Uuzaji wa vitu mbalimbali vya nyumbani ulifanyika kwa ajili ya kupata pesa ili chakula kiweze kutolewa kwa wale waliojitoa kwa saa nyingi wakiwa kwenye mikutano hii. Hatimaye pesa zilipatikana ili kujenga chumba cha mikutano kisichopenyeka sauti, ili vilio vya waliopotea na kufariki visivuruge mijadala iliyokuwa ikiendelea. Lakini hakuna mtu aliyefanya lolote kuwasaidia wale waliokuwa katika matatizo, na hakuna mtu aliyefanya chochote kujaribu kuzuia watu zaidi kupotea katika kinamasi hicho. Walizungumza tu. Kanisa kwa ujumla na hasa darasa lako la shule ya Sabato hawapaswi kuwa kama watu katika kijiji hicho. Tunapenda wakati wetu pamoja kuomba, kufikiria, kushiriki na kujadili. Lakini tunatamani kwenda zaidi ya hili na kwa kweli kufanya kitu kwa ajili na pamoja ya wale walio karibu nasi. Tunataka kuleta mabadiliko katika jamii zetu na duniani kote. Tunataka kazi imalizike na tunataka Yesu arudi. Mwongozo wa shule ya Sabato wa kujifunza Biblia kwa watu wazima robo hii umekusudia kuelekeza umakini katika kutoka nje na kufanya kitu. Tutachunguza visa vingi vya ajabu vya Biblia. Tutasoma kuhusu uzoefu na vielelezo vya kusisimua. Tutajifunza kuhusu nyenzo zilizopo ili kutusaidia kuwafikiria jirani zetu, hasa wale ambao hawana asili au usuli wa Kikristo. Lakini hizo zitakuwa njia tu za kutupatia vielelezo na kututia moyo. Lengo halisi, kiini hasa cha kila somo ni kile kitakachoshirikishwa siku ya Alhamisi ya kila juma, changamoto ya kutoka na kwa kweli kufanya jambo fulani. Tutashiriki nawe umaizi wa kiteolojia na kutoa zana na mawazo kwa ajili yako kufanyia kazi. Na kila sehemu ya Alhamisi ya somo itatoa mfuatano makini wa changamoto. Itaanza na kilicho rahisi, na kadiri robo inavyoendelea kutakuwa na ongezeko la ugumu na sio ugumu sana katika changamoto. Lengo ni kwa kila mmoja wetu kuchukua changamoto, kuomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu kutuongoza, kutumia yale tuliyojifunza na kisha kutumia dakika chache katika juma linalofuata kujadili jinsi mambo yalivyokuwa. Huu haupaswi kuwa wakati wa kujisifu, lakini wakati wa kushiriki kuhusu kile kilichoenda vizuri na kile ambacho hakikwenda vizuri.
Tunaposhiriki, kikundi kitatoa mawazo, orodha za maombi zitaongezeka, binafsi na ya pamoja. Hatimaye ni shauku yetu kwamba robo hii ikumbukwe, lakini si kwa mawazo ya kukumbukwa, visa vya kuvutia au dhana za kina za kitiolojia. Hivi vinaweza kuwapo vingi sana, lakini ni shauku yetu kwamba sote tutatazama nyuma katika robo hii, katika wakati ambapo Roho Mtakatifu alitumia juhudi zetu za unyenyekevu na kufanya miujiza ya utume kwa ajili ya heshima na utukufu wa jina lake. Vituo vya utume ulimwenguni vilianzishwa kwa mara ya kwanza na Konferensi Kuu mnamo mwaka 1980. Vinafanya kazi chini ya uongozi wa ofisi ya utume wa Kiadventista wa Konferensi Kuu. Hivi sasa kuna vituo 6. Kusudi lake ni kulisaidia kanisa kwa ufanisi zaidi kuanzisha makundi mapya ya waumini miongoni mwa makundi makuu ya watu wasio Wakristo ulimwenguni. Wakati wa kuandika masomo haya, wakurugenzi wa vituo hivi kwa pamoja waliandika mwongozo huu wa kujifunza Biblia kwa watu wazima. Kwa habari zaidi waweza kutembelea tovuti yetu ambayo imeandikwa katika lesoni yetu. Tovuti hiyo yasema www.globalmissioncenters.org. Mungu akubariki sana. Na kwa nukta hiyo ndiyo tunamaliza kile ambacho mwandishi amekiita utangulizi katika mwongozo wa kujifunza Biblia robo ya tatu. Anasema acha kuongea na uanze kufanya kitu. Tunapoianza robo ya tatu, ewe msikilizaji na mfuatiliaji wa The Gospel Media, hebu acha kuongea na anza kufanya kitu. Mungu akubariki sana na nikualike usiache kufuatilia masomo ya mwongozo wa kujifunza robo hii. Katika robo hii tutakuwa na masomo 13 kama ambavyo nilitangulia kusema awali. Somo la kwanza litasema utume wa Mungu kwetu, sehemu ya kwanza. Somo la pili litasema utume wa Mungu kwetu, sehemu ya pili. Somo la tatu litasema wito wa Mungu kwa utume. Somo la nne litasema kushiriki utume wa Mungu. Somo la tano litasema visingizio vya kukwepa utume. Somo la sita litasema motisha na maandalizi kwa ajili ya utume. Somo la saba litasema utume kwa jirani yangu. Somo la nane litasema utume kwa wenye uhitaji. Somo la tisa litasema utume kwa wenye nguvu. Somo la 10 utume kwa ambao hawajafikiwa, sehemu ya kwanza. Somo la 11 utume kwa ambao hawajafikiwa, sehemu ya pili. Somo la 12 Esther na Mordekai. Somo la 13 na somo la mwisho robo hii litasema mwisho wa utume wa Mungu. Na kwa nukta hiyo, bila kupoteza wakati, ndiyo tutakuwa tumefikia tamati ya utangulizi wa robo ya nne lesoni ya mwaka wa 2023. Mungu akubariki sana na karibu tena.